Ulikuwa naye mpaka dakika za mwisho, labda ni maneno yapi ambayo alikuwa anakuambia?
Neno ambalo sitakaa nilisahau maisha yangu, nilivyoingia udini aliniomba 10,000. Kaambia mwanangu nipe 10,000. Mimi nikamwambia baba 10,000 ya nini wewe? Akasema wewe nipe tu shilingi 10,000. Nikaongea ongea naye akatoa ile oxygen akawa ananichekesha. Nikamwambia baba, mimi naondoka basi niko hapa nje. Akaniambia usinitanie baba, nipe 10,000. Au nataka niumwe? Akatoa lile dude. Nikamwambia basi nakupa. Kwa mimi nikaingiza ndani ya handbag nikatoa 10,000 nikampa. Nilipompa ile 10,000 akaambia nenda kawaambie na wenzio nje waagize chakula wanachotaka kwa bili yangu, alafu mimi nakuja kulipa. Mimi nikamwambia hela yenyewe 10,000 nilokupa. Akaniambia wewe kaagize chakula kwa bili yangu chochote kile, alafu mimi nitalipa. Nikasema sawa. Kwa mimi nikachukulia utani. Nikatoka nje nikawasimulia, tukajua tu kwamba utani wake.
Utani wake.
Lakini sasa nilipopata hiyo taarifa, nimeona watu hivi, watu tunakula, tunakunywa maji. Nasema baba ile bili ndio hilo, naambia tule. Hicho kitu kinaniumiza, kinaniumiza sana. Ndo kauli yake ya mwisho. Basi sikuongea naye tena.
Pole sana.
Ila naumia.